Sharti ya kurejea ni yepi? Sharti la kwanza, iwe talaka iliyotoka ipo chini ya idadi ambayo anayoimiliki mwanaume, na idadi anayoimiliki mwanaume kamili ni talaka tatu. Ina maana chini ya idadi hiyo ni talaka mbili. Tunaelewana vizuri? Mwanaume anamiliki ngapi? Tatu. Kwa hiyo talaka ya kwanza anaruhusiwa kumrejea kabla ya muda wa eda haujamalizika. Talaka ya pili anaruhusiwa kumrejea mkewe kabla ya muda wa eda haujamalizika. Hii ndiyo chini ya ile idadi, zile talaka tatu ndiyo chini ya kukusudiwa. Ama ya tatu hakuna kurejea. Kama atakamilisha idadi ya talaka, la tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghaira, haitokuwa kwake ni halali kumrejea mpaka atapokuwa amefanyaje, ameolewa na mwanaume mwingine. Hapa ina maana gani? Talaka ya kwanza talaka rejea, talaka ya pili talaka rejea. Akitoa talaka ya tatu kakamilisha zile idadi ambazo amemilikishwa na Allah kwa mwanamke. Kwa hiyo pale anachokisubiri ni amalize eda amende zake, wala hakuna kuanza kumbembeza mbeleza. Na kama utaanza kujifikiria tumetoka mbali, hapa mtaani ni mzuri zaidi kuliko wengine wote, mashallah ameshika dini, na sifa pengine ambazo unazijua wewe, na pengine umemwacha kwa jambo ambalo pengine halina msingi sana hivi. Umemkuta tu amechelewa kupika. Nilikwambia nakula saa ngapi mimi? Mimi kila siku naimba neno moja tu, nikitoka kusali ya dhuhuri nikute chakula kimefanyaje? Kimeiva. Alafu chakula kije hivi, bado unapika mboga. No, kama hao ni wakuachwa tu. Unampa talaka. Nimesema sana mimi. Kuja kushtuka hivi. Kumbe ni ya tatu. Allahu akbar. Mlango wa kubembeleza upo. Kienda kwanza. Lakini tulisikiza mawaidha siku moja, kuna shekhe alikuwa anazungumza anasema ikitoka ya tatu mpaka niolewe, alafu itokee bahati yule alionioa ameniacha au amekufa, na ni lazima tufanye tendo la ndoa. Kwa hiyo akikamilisha idadi zile huwa hakuna nafasi mpaka afanyeje? Mpaka olewe na mwanaume mwingine. Tena wanasema kwa sharti akiolewa mpaka wafanye tendo la ndoa na amuache kwa khiari, na sio amuache kwa mipango. Unamsuka suka mtu, naomba muoe, alafu unamwambia nakuomba. Ukiingia ndani ile siku yako usifanye kitu, kisha asubuhi ujifanye kama hauna akili hivi, utoe talaka. Ukimuoa unazini. Kwa sababu gani? Hajafanya tendo la ndoa. Lazima ifanyike hiyo ikuume.